Serikali ya awamu ya tano imefanya jitihada kubwa sana sana ambayo itabaki nafikiri ni historia, na tungetamani hata serikali zinazokuja labda ziendeleze namna hiyo, kwa sababu tulikotoka nyuma tusisahau kwamba karibia 40% ilikuwa ni tegemea vyanzo vya nje, kwamba tunategemea wafadhili na wahisani, lakini unaona sasa zaidi ya 76% ni kwamba ni vyanzo vya ndani, na hii imetokana kwa na juhudi za serikali ambayo imekuwa kwamba iweza kukusanya mapato ya ndani na ikaelimisha wananchi, hasa watoa kodi wakaelewa. Lakini mbali na hiyo kaangalia kuziba na ile mianya ya upotevu wa mapato ambayo ni kazi kubwa serikali imefanya. Na ukiweza kufanya hivyo lazima serikali iweze kukidhi mahitaji, iweze kufadhili au iweze bajeti yake isiwe tegemezi, iweze kufadhiliwa na vyanzo vyake vya ndani. Na ndio kigezo cha kwanza kama kwamba kuonyesha kwamba uchumi wa nchi fulani unakuwa. Na kwa maana hiyo hatuna budi kwa kweli kuipongeza serikali ya awamu ya tano kwa jitihada inazofanya kwa kuweka jitihada kubwa kukusanya mapato, kuziba vyanzo vya upotevu wa vyanzo vya mapato, kuongeza wigo mpana wa mapato. Na kwa maana hiyo unaona kwamba tuna makisio ni kwamba 76% ya miradi yote ya bajeti itafadhiliwa na vyanzo vya ndani. Tuseme kwa maana hata wafadhili wakisema kijitoa, wewe ukiweza kujifadhili kwa 70% umeshafika hatua mbali. Hata kama ni mtihani, ungekuwa unapata mtihani, ukapata 70, umeshapata A tayari. Kwa umesha kizi kigezo. Kwa hiyo ni hatua nzuri zaidi. Na tunakoelekea kunatia matumaini zaidi. Unaona vyanzo vya mapato vinazidi kuongezeka na serikali inahitaji kujiimarisha. Na nafikiri mambo yakiwa hivi hata mwakani naweza tukafikia hata 80%. Unapokuwa unaweza kufadhili miradi yako yote ya maendeleo, unaheshimika nje na nchi za nje zinaanza kukuheshimu. Lakini yote ni nidhamu ya matumizi ya hela na kubana vyanzo, tunasema zile loopholes za mapato ya serikali kupotea na kuongeza wigo wa kodi. Na tunaona sasa mikataba serikali ilivyobadilishwa kwamba watu kama makampuni makubwa ya madini sasa waanze kutoa kodi. Unaona, kwa hiyo ni hela nyingi zilikuwa zinapotea. Ni kazi kubwa kubwa inafanyika na kwa taswira tunaitoa kwa nje. Kwa kweli Tanzania tunataheshimika vibaya na tumeshaanza kuheshimika mpaka sasa hivi. Na ni kwa jinsi nidhamu ilivyo sasa serikalini, matumizi yanavyotumika, hakuna wizi, hakuna nini, hakuna rushwa. Na ukikamata kweli unashughulika na watu wanaona, ndio tunataka hivyo. Na ndio hata vigezo unavyoona kwamba tunaweza hii budget yetu tukajitegemea ni kwamba hakuna wizi unaotendeka tena.